He's a good artist na I believe kwamba atafika mbali. Yeah.
Hivi unaweza kuzungumzia labda ukaribu wako na HARMONIZE ulianza
Oh, no, actually, no, siwezi kuzungumzia ukaribu wangu na HARMONIZE ulianza vipi.
hata kidogo tu, yani kutugusia, labda ilikuwa kwenye media, labda ilikuwa vipi?
Mimi si mtangazaji, mimi ni mtangazaji.
Ndio.
So kujuana na wasanii ni kitu cha kawaida, right?
Sawa.
Yeah, so nothing.
Sasa umesikia SUZI, kuna wasichana wengi ambao wanafanya vingi kwenye media na wanajulikana na wanaonekana. Tulitegemea labda tuwaone hapa labda kina Shishi, kina nani, hatuwezi kuwataja wote. Lakini by the way tumekuja kuona wewe umefika tu pap, unajua ile bila
No, it's not a big deal. HARMONIZE ni msanii na mimi nilikuwa mtangazaji jamani. So sioni kama kuna nini, naona mnataka kuchimba like no, hamna kitu. Like mimi na HARMONIZE ni
Bwana, out of Uno, tunajua unaisupport Uno na umekuja hapa kwa ajili ya kuisupport Uno, lakini kuna ahadi moja uliahidi kwenye mtandao wa kijamii kuhusiana na best wako wa karibu ya Bongo Zozo, lakini ukaonekana kuitimiza ile ahadi japo yeye alitimiza,
Yeah, sure. Yeah. No. Watu wamechukulia hii kitu tofauti. Mimi nilisema Tanzania ikifungwa mimi nitanyoa. You understand? Tanzania ikifunga Bongo Zozo tafanya nini? Atanyoa. Ndio maana mmemwona amenyoa mindevu yake ile. Umeelewa? Kwa mimi alimaliza, ukiangalia sasa hivi amemaliza zote.
lakini hakuzimaliza.
Yeah, kwa sababu ile ilikuwa ni ahadi, so ilibidi aitimize. You understand? So that's it. Mimi nikitokea Taifa Stars wakacheza tena nikasema kwamba nitanyoa wakishindwa, then I'm gonna do it.
Na tumeona na I mean clip nyingi ambazo zikiwahusisha wewe na Bongo Zozo mnapostiana na nini hivi, ukaribu ulianza janzaje wewe na Bongo Zozo?
We are friends, like we good, we're friends.
Kwenye mitandao tu.
Yeah, we good.
Okay, poa. Tofauti na hivyo, unaweza ukatuambia kwamba tunaweza kutegemea nini kutokana na brand yako ya Suzana Bernard, kama tunafahamu SUZI Bernard, tutegemee nini kutoka kwako kikubwa?
Kuna vitu vingi, kuna SUZI Snacks, kuna SUZI Soap, kuna vitu vingi kuhusu SUZI actually. Hii nimekupa kama exclusive lakini bado sijamwambia mtu yoyote, so soon vitakuja.
Okay, sawa, tunashukuru sana dada. Okay, shukrani.
Okay, jamani, mimi naomba niingie.